Tutakwenda kumalizia kile kipande ambacho kilikuwa kimebaki wiki iliyopita. Mnakumbuka tulikuwa tunajifunza kuhusiana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, jinsi gani ya kuweza kukichuchumilia. Na nakumbuka tulimwangalia Yusufu, tulimwangalia katika mapana sana. Tukaona ni jinsi gani ambavyo aliweza akachuchumilia yale ambayo yalikuwa aliyaona tangu akiwa bado kijana mdogo, na akaiweka ndani ya moyo wake, pamoja na kwamba familia yake haikumuelewa. Tuliona jinsi ambavyo ndugu zake hawakukubaliana na hicho, hawakupenda, walikasirika. Na tuliona baba yake pia hakukubaliana nacho, akamwambia kwamba unataka kusema mimi na mama yako na ndugu yako tutakuja kukuinamia? Haiwezekani. Kwa hiyo familia nzima ya kwake haikuweza kuelewa ile ndoto ambayo ama zile ndoto ambazo Yusufu aliweza kuziota, lakini zilikuwa zimezungumza mwisho mkubwa sana ambao ulikuwa unamuhusu Yusufu. Na tuliona ni jinsi gani ambavyo kwa mapito yale ambayo aliyoyapitia, lakini pamoja na kupita katika mapito yote yale ambayo alikuwa ameyapitia, magumu yote aliyokuwa ameyapitia, tuliona yeye hakuwa na zaidi na la zaidi, ila alikuwa anauona akiutazama mwisho wake. Hapo ndipo alipokuwa amefocus. Na hii pia itufundishe kwamba katika maisha kuna mawimbi. Katika maisha yetu ya wokovu kuna mawimbi. Katika maisha yetu ya kawaida kuna mawimbi, kuna dhoruba, kuna upepo unapita, kuna hali inaweza ikapita ikasukasuka mazingira yangu, ikasukasuka hali yangu, ikasukasuka yale ambayo nimeyaona ambaye Bwana ameyaandaa kwa ajili yangu. Sasa hali hizo zinapokuwa zinajitokeza kwangu, kumbe mimi sipashwi kuyatazama hayo. Mimi napashwa jicho langu la rohoni liwe linatazama kile ambacho ninachojua kwamba ndicho ninachokiendea. Kwa hiyo hii ni hali ambayo Bwana anasema na sisi pia, kwa maana ya hali ambazo tulizonazo katika ubinadamu wetu na katika maisha yetu na hata katika utumishi wetu, kwamba usiwe driven, usiendeshwe na hali unayoiona sasa, kwa sababu hali unayoiona sasa sio kwamba inazungumza kesho yako, kwamba kesho yako imebebwa katika mikono ya Mungu, katika yale ambayo ameyakusudia yeye juu ya maisha yako. Na ndio tukamuona sasa Yusufu kwamba katika yote mwisho wake ulikuwa umebebwa katika mikono yake Mungu, katika yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwamba aweze kuyafikia. Na pia katika maisha inawezekana ukajikuta unapita mahali ambapo ni pagumu kwa wakati fulani, ukajikuta kwamba unaangukia mahali ambapo hapafai, yani hapafai kabisa na hapatamaniki. Lakini haina maana kwamba kuangukia hapo ama kupita hapo labda kuna matatizo nimeyasababisha ama nimeyafanya, ama kuna shida ambaye nimeibeba mimi ama kadhalika. Lakini tunamuona Yusufu kwamba baada ya ndoto zake alikuja akapita mahali pagumu sana. Na kitu ambacho tunakiona pale ni kwamba wale ndugu zake walihusika na kile ambacho kilichokuwa kinamtokea Yusufu, kwamba walihusika katika kwenda kumtupa kwenye shimo, wakahusika katika kumuuza, wakahusika katika uongo wote ambao waliokwenda kumdanganya baba yao kuhusiana na Yusufu. Lakini tuliona kwamba mwisho wa kwisha Yusufu aliweza kuinuka katika ile hatima yake ambayo Mungu alikuwa amemkusudia. Na wale ambao aliwaeleza ndoto zake ambaye ni ndugu zake na wazazi wake walikuja kuyashuhudia hayo. Na walikuja kuyashuhudia nikisema kwamba hatima yake ilikuwa imebeba mwisho mkubwa sana, kwa sababu hatima yake ndio ilikuwa imebeba taifa la Israeli katika mji ambao walikuwa kwenda kukaa. Kwa sababu sio Mungu hakuwapatia taifa la Israeli kwamba ile Gosheni, ila familia sasa ndio ilienda kule, alipewa Yakobo, wakati ambapo sasa Yusufu amewaombea kwa Farao kwamba ndugu zake wapate mahali pa kukaa. Farao ndio akawapa mji ule, ndio wakakaa mahali pale. Sasa tukiangalia tunaona jambo lile lilikuwa limekaa kifamilia, lakini kumbe lilikuwa limebeba taifa, kwamba pale ni mahali ambapo Mungu kwa sababu alikuwa tayari ameweka mwisho ambao Yusufu ndo alikuwa auanze na aubebe. Kwa hiyo ilibidi ifanyike kama ilivyofanyika, na ule mwisho tunaona kwamba taifa sasa la Israeli likawa limekaa pale Gosheni, na tukaona Mungu akionyesha mambo makubwa mahali pale, kwa sababu ya ile miujiza yote ambayo aliifanya kupingana, kata akipigana na miungu ya Misri. Gosheni ilikuwa iko salama, kwa maana taifa lake lilikuwa liko salama. Kwa hiyo tunaona kwamba kile ambacho Mungu alichokionyesha kwa Yusufu hakikuwa kwa ajili ya Yusufu. Hiyo ndio sura ambayo nataka uione. Haikuwa kwa ajili ya Yusufu, ila Mungu alikuwa anamtumia Yusufu, anataka amtumie Yusufu kwa ajili ya kusudi lake yeye Mungu, kwa ajili ya lile kusudi alilonalo kuhusiana na kuanzisha lile taifa la Israeli. Na tumekuwa tukijifunza hilo sana, hata katika semina tumejifunza pia hilo kuhusiana na uzao na kitovu kile cha Ibrahim. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba aha, kumbe Mungu anaweza akaanza na mimi, lakini kumbe ule mwanzo wangu ule ukaonekana ni wa kawaida sana, lakini kumbe umebeba taifa. Na umebeba taifa, ama nasema taifa kwa sababu tumezungumza habari ya taifa la Israeli, lakini ukakuta kwamba kumbe ulikuwa umebeba ulimwengu, kumbe umebeba kitu kikubwa sana. Ila sasa kwa sababu ya mitazamo yetu ya kibinadamu sio rahisi mimi kuona hayo, na kwa sababu sio rahisi kuona hayo, inakuwa kwangu sio rahisi kuyakalia hayo na kuyachuchumilia. Kwa hiyo lakini tunamwona Yusufu alipita, yani muda wake mrefu ulipita katika mambo magumu. Na hayo yote kwa sababu hata alipofika kule kwa Potifa pia, pamoja na kwamba aliuzwa akafikishwa kwa Potifa, lakini alipofikishwa kwa Potifa bado tena akakutana tena na mambo ambayo yalimkuta na kujikuta tena yuko gerezani. Sasa hii inanifundisha nini mimi? Mimi naona inanifundisha mimi katika maeneo mawili ya upande wa maisha, maeneo matatu: upande wa maisha yangu ya kibinadamu, na upande wa maisha yangu ya wokovu, na upande wa utumishi wangu. Kwamba naweza nikawa Mungu amesema na mimi kitu kikubwa sana katika utumishi wangu. Akasema na, yani alinionyesha ndoto kubwa, akawa amesema na mimi mambo makubwa, lakini kila unapoyatazama katika ulimwengu wa damu na nyama unaona dhiki, taabu na adha, kama ambavyo Yusufu alivyokuwa anaona. Lakini kumbe ile ni ya kitambo kidogo tu. Kwa hiyo hii habari ya Yusufu inatufundisha namna gani ya kuchuchumilia, kwamba haitajalisha ni katika urefu gani, inategemea kwamba nilishasema kabisa, ama kuna wakati nilifundisha nikasema kwa kiasi ambacho msingi utakwenda, msingi wako utakavyokuwa unashuka chini, ndivyo ambavyo uweza wa msingi huo utaweza kubeba urefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama msingi wangu hauwezi kwenda chini sana, jengo langu la juu haliwezi kufika linakotakiwa kufika. Na hiyo ndio tunaiona tukijifunza kwa Yusufu kwamba haya ni matofali yalienda katika kina cha kwenda chini sana, kwa sababu tangu akiwa kwa baba yake aliyaona yale, ama alikutana na hayo ambayo yalikuwa mabaya, yenye kuumiza na yenye kuchukiza. Lakini kumbe ule ulikuwa ni msingi uliokuwa unajengwa. Katika kila hatua ambaye aliweza kupita nayo ilikuwa ni msingi. Chuki zilizokuwepo katika familia kuhusu yeye ilikuwa ni sehemu, ilikuwa ndio msingi unaanza kuchimbwa, na jinsi ambavyo ulikuwa unaendelea kuchimbwa mpaka anakuja kutupwa katika shimo refu. Ile shimo refu, niseme kwako kwamba lilikuwa ni tendo la kinabii kuhusiana na urefu gani atakao kwenda chini kabla hajaanza kupanda juu, kwa sababu hata kile ambacho Mungu alisema na Yusufu hakusema naye, hakumuonyesha ndoto kwamba ataenda chini, alimuonyesha ndoto kwamba atapanda juu. Ndoto ambayo Yusufu aliota wakimuinamia, aliota mambo mazuri, aliota ule ukubwa ambaye alikuwa anategemea sasa ndio nitakwenda kukutana nao. Lakini Mungu akamwambia hapana, hauwezi fika hapo kwanza. Kwanza lazima ushuke kwenye hilo shimo, ufike chini sana, mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kukutoa. Alafu mimi mwenyewe kwa mkono wangu nitakutoa tena. Nitakupeleka huko chini na mimi ndio nitakutoa. Kwa hiyo wale wale ndugu zake ambao walikuwa wametumika na Mungu katika mikono ambayo walimshika na nini? Yusufu wakamtupa chini ya shimo ambalo ni refu tena, wao wao wakaenda wakamtoa. Na walimtoa sasa wakati walipoona wale watu wale wa Ishmaeli wanapita, ndipo sasa wakamuuza. Sasa tunaona kwamba wakati katika familia yake shimo linaanza kuchimbwa, Ugomvi, familia haimuelewi na kadhalika, na ndugu zake wote wamekuwa hawana hamu na yeye kulingana na ndoto zake, mpaka wakampa jina, wakambatikiza, wakamwita Bwana Ndoto, kwa sababu kazi yako ni kuota tu, wewe unaota tu mambo yako na mbona huoti ya kwetu basi. Kwa hiyo akamwita Bwana Ndoto, kwamba kazi yake ni kuota, kazi yake ni kuota, kazi yake ni kuota, na kazi yake ni kuota. Kwa nini walimuita Bwana Ndoto? Walimuita Bwana Ndoto kwa sababu kwamba kazi yako ni kuota tu, mbona hatuoni yakitimia na yatatimia lini? Kwa hiyo sasa ni kama vile mtu anaambiwa kazi yako ni kuota tu, haya tuone basi, utakula hiyo ndoto. Yaani kwa maana kwamba hayo unayoyaona, je, yatakuja kutimia lini? Na hicho ni kipindi ambacho mimi nitasema kwamba ni kipindi cha kupita katika dharau, kipindi cha kupita katika maneno na mashutumu yasiyokuwa na haki ama yasiyosimama katika haki, kwa maana kwamba hayabebi ukweli ndani yake. Ni mahali ambapo pa kupita kwenye maumivu ambayo yanakupelekea moyo wako unafika mahali pa kuvunjika moyo, kwa sababu hawa ndugu zake walizungumza, walisema, na hakuna kitu kigumu ama kibaya kinachoumiza moyo na kuvunja moyo kama maneno. Kwamba maneno ni sumu, maneno yanamuumiza mtu, maneno yanaweza akamfanya mtu akafika mahali akakata tamaa. Sasa hayo ndio yalikuwa yakiendelea, lakini hakujua kwamba ilikuwa bado anapelekwa chini. Akaenda, ndipo alipofikia kwenye ile hatua, ndugu zake wakamchukua sasa, ndipo wakampeleka sasa huko porini, huko walikoenda sasa, wakati wanaenda kwenye kazi zao, wanaenda kule wakamtendea hila, na hila ambazo walizokuwa wamemtendea alikuwa walimtupa sasa kwenye lile shimo, na walipomtupa kwenye lile shimo na akaja akatolewa tena pale. Lakini alipotolewa pale bado akaambiwa safari bado ni ndefu, haujafika bado. Shimo hilo ni refu, safari ni ndefu. Ndipo walipoletwa wale Waishmaeli. Waishmaeli walipoletwa ndipo sasa akatolewa kwenye lile shimo ili aweze kuonyeshwa urefu wa safari yake unafika wapi. Ndipo alipoanza safari sasa, na wao wameenda wameenda mpaka anaenda kuangukia kwenye nyumba ya Potifa. Sasa anakwenda kuingia kwenye nyumba ya Potifa, akasema la, afadhali nimefika kwenye nyumba ambayo mateso yangu yote yameishia pale. Akaambiwa bado shimo lako bado hujafika mpaka chini. Ndipo anakutana na mke wake Potifa, anakuta sasa hali inageuka, mama yule anamtaka kimapenzi. Yale yalikuwa tena ni mazingira mengine magumu zaidi hata ya wale ndugu zake, magumu kuliko hata yale ya babake ya kule nyumbani. Ndipo sasa akasema sasa hapa ni nini? Mimi nilifikiri nimeruka frampen. Nimeruka frampen. Kikaango kiko hapa juu jamani, na moto uko hapa. Nilifikiri kwamba nimeruka hapa nikatokea kule, kumbe nimeruka hapa nikaingia kwenye moto. Sasa nimetoka kule kote nikasema sasa, oh, nimeingia kwenye nyumba ya ushindi, ya nitakula sasa, nyumba ya utajiri, nitaishi. Lakini akashangaa tena ameingia mahali pagumu, pabaya, palipobeba mashutumu yaliyobeba aibu. Kwa hiyo akajikuta hana tena furaha ndani yake, na matokeo yake ndipo akaambiwa sasa uende ukaone safari yako inaishia wapi. Akajikuta yuko jela. Akajikuta yuko jela, akaona kama vile matazamio yake, ndoto zake zote zimezima, kwamba hata kwa moja alikuwa anaenda chini sana, lakini alikuwa anaenda chini, ila sasa hapo amefika kwamba ameingia gerezani. Sasa ataenda wapi tena? Na yuko gerezani sasa. Basi sasa hapo kwenye tundu anaona aliokolewa akatolewa hapa, basi wacha tu nikae hapo nisubiri kinachokwenda kutokea baadaye. Akakata tamaa, akabaki tu sasa mimi ni mtu wa gerezani. Kwa hiyo akawa amebakia hapo, lakini kwa sababu alikubali kushuka mpaka hapo, kwa sababu pamoja na yale mabaya yote ambayo yalifanywa na kuanzia huku juu mpaka akaja akafikia kwa mke wake Potifa, mpaka akaja akajikuta yuko katika eneo ambalo ni la gereza. Alibaki akimheshimu Mungu na alibaki akimpendeza Mungu, hakuwa ameenda kinyume na Mungu, na akafikia hapo mahali ndipo sasa tunamuona anatolewa gerezani na kwenda kuwa mkuu sasa. Sasa ule mwisho ambaye aliofika Katika kipimo chake cha msingi ambao ulikuwa unajengwa kwa yeye kwenda chini, ndiposa sasa akatolewa, sasa ndipo akarudishwa hapa. Karudishwa hapa sasa, ndipo akaanzia hapo na kupewa nafasi ya ukuu. Sasa akapewa nafasi ya ukuu mahali pale katika ule mji wa Misri, na ukuu wake ulikuja kuanza kuthibitika wakati ambapo sasa shida imeanza, kwa sababu ili basi jengo lake liweze kwenda juu sana, lazima kuwe na kisababisho, na kisababisho ndiposa sasa ile ndoto ya njaa ikaja, na of course ndio ilimfanya akatoka gerezani. Ndoto hiyo sasa ya njaa kaja akaitafsiri yeye, na alipewa kazi ya kutafsiri kwa sababu akiwa huku huku chini akiwa amekaa, bado Bwana alikuwa pamoja naye, kwa sababu ndio wale walioota wale wa kule gerezani aliwatafsiria ndoto zake. Akujua kwamba kile anachokifanya ndio mlango wake wa kutokea, wa kuanza safari ya kurudi juu. Yeye alijua amefanya tu kwa sababu neema ya Mungu iko ndani yake. Kwa hiyo ikaanza sasa, wakati wanatafuta jawabu, wanatafuta majibu. Akasema jamani, kuna mtu kule gerezani. Kumbe ni wakati wao hawajui, kumbe ndio wakati wake sasa wa kuanza kupanda, kwa sababu hata alipofanya ile huduma huku gerezani, ile ni huduma alikuwa amefanya. Alifanya ile huduma akiwa bado na yeye yuko kwenye kifungo. Kuna wakati fulani nilisema kwamba nilipokuwa kule Arusha, nilikuwa napita kwenye mapito yangu ya kiutumishi. Nilikuwa napita kwenye mapito yangu ya kiutumishi ya staili yake. Kwa sababu kuna kupitishwa mara mbili. Kwenye utumishi unapitishwa sehemu mbili. Mimi wakati huo nilikuwa napitishwa kwa maisha yangu ya kibinafsi, ambapo wakati huu napitishwa katika maisha yangu ya kiutumishi. Kwa hizo ni sehemu mbili tofauti ambazo lazima ili uweze kuthibitika kufika mahali lazima upite hapo. Na watu wengi ama watumishi wengi ndio hatutaki hapo, lakini hapo lazima ufike na lazima upite. Sasa Mungu akamwangalia akaona kule alikokuwa kwa ndugu zake alikuwa anapitishwa katika maisha yake ya kibinafsi, kwa sababu ndio alikutana na vitu ambavyo vinamgusa yeye moja kwa moja, vile vya ndugu zake na vile vya mke wa Potifa. Sasa alivyoingia gerezani, sasa ndo alikuwa anaingizwa katika kipimo sasa cha utumishi sasa, cha ile nafasi yake sasa. Je, uko kwenye kifungo bado waweza kufanya yale ambayo unayotakiwa kufanya? Aha, una njaa, huna chakula, bado waweza kusimama na ukafanya kusudi langu? Kwa hiyo Mungu atakunyima chakula wewe uliyeko, kama unapita kwenye hicho kipimo chako sasa, atakutengenezea mazingira ambayo ni magumu sana, ili akutazame aone kwamba katika gereza hili nililokuweka, je, bado waweza kufanya? Ama utashinda hapo unanung'unika? Ama utakimbia hapo uanze kwenda kutafuta sijui nini, kwanza pale hawaniangalii, hawanilele, utaanza kupiga kelele ambazo zisizofaa. Yusufu alipitishwa katika kipimo hicho. Ndio maana nimekuambia kwamba vipimo vimegawanyika mara mbili, na katika kugawanyika kwake mara mbili lazima uvuke vyote, lazima upite vyote, ndipo sasa waweza kukaa kwenye kile kiti ambacho ulichokuwa umewekewa. Sio hivi hivi, na hakuna shortcut. Kwa hiyo huyu hapa alifika kwenye hiyo gereza, amefika hapo sasa. Ehe, wewe neema hiyo nimekupa, sasa uko kwenye gereza, utaifanya hiyo? Mungu anaotesha ndoto sasa wale wenye yule wa kuokoa mikate na yule mwingine. Haya, wahudumie watu hawa wako gerezani. Nyote nyinyi ni wafungwa. Manake ni kwamba anakuletea watu ambao wako kwenye hali ambayo ulioko nayo wewe. Sasa hiyo wewe unalia, sasa hiyo wewe unatamani hata ukimbie kwa sababu ya taabu ambao unaopita nayo, lakini anakuletea wengine ambao wana taabu, anakuambia sasa wasaidie, na akawasaidia, hakunungunika. Ndipo alipovuka mpaka huo ndio akaambiwa okay, sasa hapa sasa waweza anza kupanda juu, naweza sasa kuanza kukupandisha juu, ile ile ndoto niliyosema na wewe iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati nikipewa maono kwa ajili ya huduma, nilipewa nikiwa darasa la 4. Na darasa la 4 mimi nilionyeshwa. Na hiyo kitu haijafutika mpaka leo. Yaani mpaka hivi ninavyokaa hivi ninavyoelezea naiona. Naiona kabisa, naiona kabisa. Haijafutika mpaka leo. Kaonyeshwa niko mahali napelekwa naambiwa sasa natakiwa nivuke niende, nivuke ng'ambo ya pili. Katika yale ambayo sasa nataka tu nifupishe niseme tu kile kilichokuwa kimefanyika. Kwa hiyo sasa naangalia nasema sasa mimi navukaje hapa? Mbona sasa daraja lenyewe ni mti? Eh? Na katika mapito yangu yote ambayo ya kiutumishi Yanazungumzia madaraja ambaye ni ya mti na mto. Yaani kunakuwa ni mto ambaye mimi lazima nivuke hapo. Maanake ni kwamba kwa mahali ambapo Mungu ameniweka, amenitengenezea kuniweka, kuna sehemu nyingi sana natakiwa niwe nimevuka. Yaani nivuke hatua ya kwanza, nikifika nafikiri nasema oh, unashangaa kumbe nyingine tena hiyo. Oh, nyingine hiyo tena. Nikiwa kwenye safari yangu ya kuelekea pale mahali ambapo Bwana ndo ameniweka, kama jinsi ambavyo Yusufu alivyokuwa. Nikakuta, nikaona sasa nasema mimi mbona mti wenyewe uko hivi alafu pale penyewe pako namna hii na uko chini, naambiwa utavuka hapa lazima uvuke. Kwa sababu kule ng'ambo ya pili ndio unasubiriwa. Sasa nikukawa na mapapai mengi, miti ya mapapai na miti, yaani kulikuwa na sehemu fulani hivi na majani, kuna maua fulani yanajitokezaga kwenye mapapai meupe ambayo huwa ni wakati mapapai yanataka kuanza kuzaa yanajitokeza, yakawa yamemwagika pale chini mengi kama nini kwenye ile daraja. Kwa hiyo sasa naambiwa upite vizuri usije ukaanguka, hakuna pa kujishika. Kwa hiyo naenda, niko mtoto wa darasa la 4. Naenda pole pole, naenda hivi, naenda hivi, yani nikaenda hivyo, nikaenda. Katikati nasikia kabisa sauti inaniambia pita vizuri usije ukaanguka. Maanake niliangalia chini. Nilivyoangalia nikaona kulivyo kurefu. Hata yale maji ya kule chini siyaoni, maana naona giza kabisa kule chini. Naambiwa pita vizuri usije ukaanguka, maana ukianguka hapo chini basi ndio mwisho wako. Nikapita, nikapita, nikapita mpaka nikavukia ng'ambo ya pili. Na mengineo na mengineo. Niachie hapo kwa kusema hilo, ila niseme tu kwamba huyu alifika hapo chini. Sasa ziko hatua, na ndio hizo ambazo tumezizungumza, zimepita hatua nyingi kadhaa hapo mpaka amekuja kufika mahali hapa. Na alipofika hapa ndio anaambiwa sasa unaweza kuanza kupanda juu. Ndipo anapoanza sasa, anatolewa gerezani, anaanza kuandaliwa, alivyotafsiri ndoto ya mfalme. Ndipo sasa ndoto ya mfalme huku sasa kote ni katika maandalizi. Ndoto ya mfalme ikamfanya akajulikana. Sasa kile kilichokuwa kiko ndani yake kikaanza kuchipua, kikaanza kuonekana, maana watu ndo walianza kusikia, jamani, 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 yule jamaa bwana, yule alitaka kumbaka mke wake, huyo huyo, huyo huyo. Sasa sifa zake zinaanza kupanda kutokana na kile ambacho Bwana amekitengeneza, kufuta ile hatia ambayo ilikuwa anaonekana anayo, kumbe hana, kufuta yale maneno. Kwa hiyo Bwana akatengeneza mazingira hayo kwamba apate kibali kwa Potifa kutokana na ile ndoto ambayo ndio ukweli unaokwenda kutokea mahali pale. Na ndiposa alipopewa ile nafasi akaambiwa kwamba sasa kwa sababu wewe ndio umeyaona haya na ndivyo itakavyokuwa. Haya, na wewe uwe mkuu basi ndio usimamie hilo sasa, ndio utajua na Mungu akupe hekima namna gani ya kwenda nayo. Ndipo hapa sasa anavyoendelea, anaanza kupanda, kuchanua sasa. Anapewa sasa ile kuwa mkuu, taarifa zake na habari zake zimefika kila mahali, jengo lake linaanza kupanda. Na inafika sasa anaanza kuweka mikakati, akaanza kutengeneza sasa mazingira ya kuinusuru nchi isije ikaingia katika yale ambayo Bwana aliyaonyesha. Kwa hiyo akaweka mikakati yake, akatengeneza mazingira yake, si amepewa ukuu, amepewa nafasi, akaanza kufanya, akatengeneza, akatengeneza, akahifadhi. Na kweli ilipofika wakati ulipofika, njaa ikaingia. Na njaa ilipoingia, basi akaendelea kuchanua. Yeye akaendelea kuchanua kwa sababu kweli njaa ilikuja sawa sawa na neno ambalo yeye alilisema kulingana na ndoto ambayo ilikuwa ameota kuhusiana sijui ng'ombe saba wamekonda, wengine wanene na kadhalika. Kwa hiyo sasa akawa amepanda hapo, chati inapanda sasa, anaanza kupata umaarufu wa hekima na utendaji. Kwa hiyo sasa inaanza kujengeka sasa kile ambacho kule mahali Mungu anataka kumfikisha kunaanza kujengwa sasa. Msingi ule unaanza kujengwa kwa ajili yake, ndiposa sasa heshima inakuja kwamba kweli kabisa kile kilichootwa yeye akakieleza, na njaa imeonekana na hekima imekuwa ndani yake, na kweli sisi hatuna cha. Kwa hiyo watu wakatoka huko mashariki na magharibi, wakija wapi? Hapa kuja kufata chakula. Kwa sababu ya nani? Mtu mmoja ambaye Bwana alisema naye, lakini alikubali kushuka chini kwa ngazi ndefu sana, na akakubali kwenda mpaka kule chini. Kwa hiyo sasa watu wanakuja kuanza kuitafuta Kutafuta sasa kile ambacho yeye amekifanya katika nchi ile, na nchi nyingi watu wakapata uponyaji, kwa maana chakula kikapatikana. Mpaka akaenda akaendelea sasa kutukuka. Maanake Farao alimweka juu ya kila kitu, kutukuka kila kitu, ikawa sasa yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo akaendelea, yeye ndo akawa anasimamia, anafanya hivi, anafanya hivi. Kule kwao ndio taarifa zikafika ya kwamba jamani, nyinyi mwafa hapa, chakula mbona kiko mahali fulani. Hawajui kama Yusufu ndo yuko hapo. Hawajui kama wanaenda sasa kukutana na kile ambacho Mungu alisema na Yusufu akiwa hapa kule nyumbani. Ndipo sasa anafika sasa kule wanatoka kule kwao. Baba yao Yakobo anawaambia ndugu zake Yusufu, nendeni mkatafute chakula, kwa nini tufe hapa? Wakaondoka, ndio wanakuja sasa wanakutana na Yusufu. Kwa hiyo anafika mahali Yusufu ameshapanda, amepanda, amepanda. Wanakutana naye lakini hawamjui, ila Yusufu akawajua na akawapa chakula, lakini akawawekea mtego. Akawekea mtego, ndio aliwawekea nini ndani ya gunia, na baadaye ndio walivyofuatiliwa akakutwa nayo, ndio akaambiwa kwamba wameiba. Lakini yote hiyo kuna jinsi Yusufu alikuwa anataka waweze kumtambua yeye ni nani, na matokeo yake ndipo alipoambiwa nendeni mkamlete yule mdogo wenu. Haya, wakaja naye na baba yake kule. Sasa mashaka yakawa yameingia kuhusu kile kinachoendelea huku ambacho hao waliambiwa, na hawa wana hofu sasa na kutetemeka kutokana na kile ambacho wametumwa wameambiwa, kwa sababu hawajui hatima ni nini. Lakini kwa sasa ile hekima ya Mungu ikawa ndani ya Yusufu, na baadaye wakarudi na wakarudi kama walivyoambiwa na Yusufu. Ndiposa sasa utambulisho na kadhalika, nikikatiza utambulisho ukapatikana, umo ukafanyika, na sasa Yusufu akaenda kumwambia Farao, akaenda kumwambia Farao kuhusiana na kuwapatia mahali pa kukaa hao ndugu zake na babake na nani. Walienda watu 70 peke yake, ilikuwa ndio familia ya, yani kama familia ukoo niseme, ndio walienda watu 70, wakiwepo wale watoto 11 ambaye wa 12 ndio huyo hapo ambaye ndio tunajifunza kwenye semina, ndio malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakawa wameenda, na walipofika hapo wakakaa Gosheni, na matokeo yake yakatokea kile kile ambacho Mungu alichokuwa amesema kuhusiana na Yusufu, akakikuta, akakifikilia, wakamuinamia na wakawa chini yake. Na kama nilivyosema kwamba kile ambacho Mungu alikuwa anakiandaa kwa Yusufu hapa anasema naye haikuwa kwa ajili ya Yusufu. Kwa hiyo Mungu anaposema anaweza akasema kwamba mimi nitakufanya uwe mkuu, sio kwa ajili yangu, kwamba ananifanya niwe mkuu iwe nini, niringishie watu. Hapana, anasema atanifanya niwe mkuu kwa sababu ana kusudi ndani ya ukuu huo, anataka kuthibitisha. Kwa hiyo kwamba alimfanya Yusufu awe mkuu ili akapate kuthibitisha ukuu wake ndani ya ule ukuu ambaye anauweka ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Yusufu alienda na nidhamu na akatembea naye. Na nakumbuka tuliangalia mwisho juzi ile, tuliangalia kwamba ili basi niweze kufikia hapo mahali Yusufu alifikia, tulisema tunahitaji kuwa na nidhamu ya kibinafsi, tukasema tunahitaji kuwa na mtazamo wa mbele, kufocus, tukasema tunahitaji tuwe na kumaanisha, tukasema tunahitaji tuweze kuwa na uthubutu. Kwa hiyo hatua zote hizi huyu ambaye alipita nazo, kulikuwa na uthubutu ndani yake, kulikuwa kuna maanisha, kulikuwa kuna nidhamu, zote hizo zilikuwepo ndani yake mpaka ndio akaweza kufika pale. Na hata alipofika kule juu bado nidhamu iliendelea kudumu ndani yake na bado aliendelea kuchuchumilia mpaka ndio tunaona kwamba taifa likawa limesimama pale. Ndio Mungu sasa anasema Yusufu amekufa sasa. Biblia inasema kwamba akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Haya, wale wakawa sasa wameingizwa kwenye utumwa. Na walivyoingia kwenye utumwa sasa, na hapo hapo na Mungu anaandaa nani awatoe kwenye utumwa. Musa ndio anapokea kijiti sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mungu alimsimamisha Yusufu kwa sababu, yani alimweka Yusufu kuwa mkuu kwa sababu ya udhihirisho wake katika lile kusudi lake na agano ambalo alikuwa ameweka na Ibrahim. Sasa haya masomo mbona kama vile yanafanana kama yale aliyoweka kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa agano aliyoweka kwa Ibrahim. Sasa unaangalia unaona kwamba kumbe Yusufu ndo alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya hili. Kwamba sasa yeye ndo anakuja kuanza pale. Na ndo tunasema kwamba wale watoto 12 wale ndio mlango. Sasa jamani, naomba niguse tu hili somo kwa dakika moja kwa sababu kuna kitu ambacho sitaweza kuja kukisema wakati wa somo hili. Nikizungumzie tu hapa alafu basi ubaki nacho. Kwamba tunaona kwamba Yusufu alifanyika kuwa mlango katika taifa lile la Israeli kunini? Kuingia pale Gosheni na kukaa na Mungu kufanya ule udhihirisho wake katika lile kusudi alilotaka kufanya katika kusimamisha lile taifa. Na katika kusimamisha lile taifa sasa Tunaona ukuu ambaye Bwana alimpa Yusufu ndio ambao tunaona kwamba sasa mlango sasa ulitokea. Mlango sasa wa ukombozi ulitokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ndio aliwaweka pale na yeye alipewa kuwa mkuu, lakini ule ukuu ambaye alikuwa amepewa ulikuwa umebeba kusudi kubwa sana la Mungu ambaye limetembea mpaka leo katika kanisa. Kwa sababu ule ukuu ambaye alikuwa nao ulikuwa Mungu ana ajenda. Alikuwa na ajenda. Sasa wakati mwingine acha kufurahia ndoto ambazo unazoziota Mungu anazokupa, bali ubaki ukimuuliza Mungu maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaweza akasema na mimi akanionyesha kwenye ndoto, nikaota sijui nimekula nikashiba, nikaota sijui ninahubiria watu wengi, nikaota sijui na nini, nikaota nina kanisa kubwa, nikaota. Acha kufurahia hayo. Tafuta kujua kusudi ni nini ndani ya hilo. Kwa sababu Yusufu kulikuwa na kusudi la Mungu ndani ya ule ukuu alikuwa anapandishwa yeye. Kwa sababu kusudi la Mungu ndio hilo limeenda mpaka leo sisi tupo. Haikuwa kwa ajili ya Yusufu. Haikuwa kwa ajili ya Yusufu kwamba apandishwe awe mkuu ili iwe nini. Na hapo ndipo narudi pale pale kuja kugundua kwamba sisi wanadamu jamani, ndio pale kuishi kwa ajili ya Bwana. Nakumbuka ile semina ya utumishi tulifanya, kuishi unaishi kwa ajili ya nani? Ndio unakuja kugundua kwamba hata Yusufu aliishi kwa ajili ya Bwana. Lakini alionyeshwa kwamba ndugu zake watamuinamia. Sio furaha hiyo. Si labda angesema kwamba labda nitakuwa mfalme, nikakae kwenye kiti cha ufalme. Lakini si unaona kazi ambayo aliyoifanya na kule mahali alipita mpaka akafika pale mahali. Kwa maana hiyo ni kwamba yako mambo mengi sana ambayo Mungu anakuwa anapokuwa amesema, kwa ni kwa ndoto, ni kwa maono, ni kwa sauti, ni kwa vyovyote vile, lakini sana sana litafute kusudi la Mungu. Unapomsikia amesema litafute kusudi la Mungu katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishalitafuta kusudi la Mungu katika hayo, ndio utaweza kufikia hapo mahali Yusufu alifika. Watu wengi wanabaki kuishi na ndoto ambazo walizoonyeshwa. Watu wengi alafu wanafika mahali wanaingia kwenye kulazimisha. Mtu anaanza kutumia njia zake yeye kuhakikisha akisema kwamba wakati fulani Mungu alinionyesha. Hapana, itafute kusudi la Mungu katika kile ambacho Mungu alikuonyesha. Na ukiutafuta kusudi la Mungu katika kile ambacho Mungu alikuonyesha, lazima utakutana na hiki, lazima ugundue utakutana na hiki. Bila kukutana na kwenda, kwa sababu Mungu hapandi juu ya hewa. Mungu hapandi juu ya msingi wa matofali mawili, hapandi kitu hapo. Kwa sababu chochote anachokipanda Mungu ni cha kudumu na kimebeba historia na kimebeba umilele. Kwa hiyo tunaona hata tukianza kuzungumza habari ya Adamu tutakutana na hicho. Tukizungumza habari ya yeyote ambaye nitakayemtaja katika Biblia tutakutana na hichi ninachokisema. Hapandi juu ya hewa, hapandi juu ya tofali mbili, anapanda juu ya msingi unaokwenda chini kwa urefu, kwa sababu chochote anachokipanda ndani ya mtu kimebeba umilele ndani yake, kimebeba historia ambaye itakaofika mwisho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba itakuja kuishia hapa mimi kula kuku. Hapana. Hapana. Pamoja na kwamba kuku nitaila nikiwa hapa, nikiwa ndani ya hiyo kusudi, lakini haitaishia na sitaishia hapa. Kwa hiyo wakati wowote tumtazame Yusufu, huyo mmoja tu ambaye nimeweza kusema habari zake, ambaye anaweza kuweza kuwa kielelezo katika maisha yetu sisi, katika yale ni ndoto gani ambayo Bwana amesema na mimi. Haleluya. Ni kitu gani ambacho Bwana amenionyesha? Hata kama amenionyesha naendesha gari kubwa sana, hata kama amenionyesha nimekuwa tajiri sana, utafute kusudi la Mungu katika hilo ambalo amekuonyesha na tafsiri iliyo sahihi juu ya kile ambacho Mungu amekuonyesha. Kinyume na hapo, unaweza ukajikuta kwamba na ukakatiliwa mbali kabla haujafikia, kwa sababu ukajikuta umeshatoka nje ya msingi huu. Na ukitoka nje ya msingi huu, kwa sababu hili ni kusudi la Mungu, lazima litendeke. Ni wewe utakatwa, utolewe, uwekwe pembeni. Atafute mtu atakayesimama katika nafasi hiyo ili aweze kuendelesha hizo zawadi. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Amini, unaelewa anasema nini hapa? Tafuta kusudi la Mungu katika hilo, kwa sababu hawezi kupanda juu ya hewa hata siku moja. Hakurupuki akasema kwamba sasa mimi nataka kumuinua Amini kwa sababu ameniomba sana, kwa hiyo nifanye hivi na hivi na hivi. Hapana, tafuta, kwa sababu kuna ule msingi ambayo lazima anavyoupeleka chini sana, kuna mahali anataka uende, na unakotakiwa kwenda utabakia kuwa mjoli, utabakia kuwa mtumwa katika kusudi hilo, na hautakuwa bwana katika kusudi hilo. Yusufu alionyeshwa kwamba anaangukiwa. Alionyeshwa kwamba anaangukiwa na kusujudiwa na ndugu zake na babake na wazazi wake.
Lakini ukiangalia kule kote alikokuwa amepita, katika hali ya kawaida anasema kwamba we na iendelee mbali na sitaki, lakini aliendelea, alishuka zile ngazi, kila tofali lililojengwa kwenda chini alishuka, akalishuka nalo, akashuka ile ngazi mpaka akafika mahali ambapo sio pa kuonekana tena. Kama alikuwa na jina halikuonekana tena. Kama alikuwa na sifa ilifutika. Na kila leo sisi dakika mbili tu wewe umeshaonekana, unaweza kupandisha mabega juu, unasema kwamba wewe ni wewe, unataka kila mtu ajue kwamba huko. Yusufu alifika mahali hakujulikana kabisa. Hakuna mtu aliyemjua ni nani. Ilifika wakati akawa mtumwa kabisa wa Ishmaeli, akaenda akauzwa. Kwa hiyo aliingizwa kwenye nchi ya Misri kama mtumwa. Kama mtumwa asiye na faida, asiyekuwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo lazima kabisa nilifahamu mimi kama mimi, na nitakapolifahamu nitaishi kwa nidhamu na adabu mbele za Mungu wakati ninaposhuka na wakati ninapopanda. Kwa sababu wakati ninaposhuka nitajua kabisa kwamba ni msingi wangu unaenda chini. Na Mungu kwa sababu hajengi kwenye tofali mbili, anajenga kwenye tofali zinazokwenda chini. Na tuliona lile shimo lilifika mwisho, lilikuwa shimo refu kulingana na Biblia inavyosema. Akafika pale, lakini alipo mwisho kabisa ni pale gerezani. Akaambiwa pamoja na shimo hilo refu nimekwambia unaenda chini, bado safari yako ni ndefu, haujafika. Uwezi leo leo hivi Mungu akakurupuka pa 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 pa. Hivyo ni cheusi chekundu vinafanyikaga na shetani, lakini sio kwa Mungu. Kwa Mungu kuna madaraja yake ambaye yatashuka chini kwa daraja hiyo yakiwa yamebeba ngazi nao kwenda juu mpaka itakapofika kwenye ufalme wa Mungu. Na ndani yake kumebeba kusudi ambalo ni la ufalme, na mwisho wake haliishii hapa, linaishia kwenye ufalme. Tumeona kwa Yusufu, na nimesema kwamba kila mtumishi mmoja nikimtaja hapa ni vile muda hautoshi. Nikisema hata niweke semina ya kwanza kuwataja wale watumishi mmoja mmoja tangu tunaanza na Adamu, ni kwa ajili ya kuweza kufundisha tu mwanzo wao, anguko lao na kupanda kwao kulikuwa kunaishia wapi. Utakuta kulikuwa kunaishia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huyu hapa sasa ameshuka na ameanza kupanda, na tumeona kabisa kwamba hakuwa anapandishwa yeye ili aje akainuliwe yeye kwamba awe mkuu akae. Ukuu ule ambaye alikuwa anapewa ni kwa sababu Mungu atumie ule ukuu kwa ajili ya ukuu wake, kwamba kusudi lake lililo kuu ambaye limebeba ufalme wa Mungu liweze kutimilika kupitia Yusufu. Na kweli Yusufu akaweza akasimama kwa uaminifu, na ulimwengu ulifaidika na kile ambacho Mungu ambacho alikuwa ameweka ndani yake. Familia yake ilifaidika katika kile ambacho aliweka ndani yake. Lakini mwisho wa kwisha ndio uweze kuelewa kwamba wakati kusudi la Mungu juu yake liliisha na kila kitu kilikoma, kwamba ndipo ilipofika sasa Farao aliyeingia madarakani hamjui Yusufu, hajui tena hayo mambo. Kumbe Yusufu alikuwepo kwa kipindi fulani tu kwa ajili ya kutimiza lile kusudi. Na wakati huo sasa inafika wakati huo ndio mwingine ashainuliwa sasa. Anaanza kuinuliwa nani? Musa. Abebe kusudi lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, mimi siwezi kuwa mfalme katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu kuna mfalme. Na yule mfalme ndio anayepanga vitu vyake kwa oda na watu wake kwa oda. Wakati wangu mimi ukiisha, lazima niachie ngazi. Nataka sitaki, lazima niachie ngazi. Na ndio maana ule wakati sasa wa kile ambacho Mungu alitaka kukipanda kwa kipindi kile kilipofikia mwisho, Farao mwingine alivyokuja, Yusufu akawa hana tena cha mbele wala cha nyuma, hana cha kitu gani, hamjui huyu Farao, hamjui Yusufu. Na mbali na hapo, na Yusufu naye akaja akafa. Sasa wakati wake umeisha. Wakati umeisha, tunaona wakati wa Musa sasa umeinuka. Musa naye anachukua hatamu yake, naye anaanza kupanda. Lakini naye anapanda kwa sababu gani? Kwa ajili ya ufalme. Tunamwona Musa naye alichukuliwa, watoto ndio wanauawa, watoto wanauawa, akachukuliwa, akawekwa kwenye maji, akajikuta amefika wapi? Amefika kwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika pale pale mahali Farao alikuwa, nani, Yusufu alikuwepo. Si alienda kulelewa kwa nyumba ya Farao? Kwani na Yusufu alikuwa wapi? Si alikuwa mkuu pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitengeneza tena mazingira pale pale kwa Musa. Akatolewa, akapelekwa kama mtoto mchanga. Wewe unaenda kuconnect pale pale alipoanzia, alipomalizia Yusufu. Ukapokea kijiti chako pale. Kwa hiyo twende nikuchukue nikupeleke, haya utakuwa mtoto wa binti Farao. Sasa yule alikuwa mtendakazi, huyu amekuwa mtoto. Kwa hiyo huyu anaingia katika hatua nyingine sasa zaidi ya ile ambayo alikuwa nayo Yusufu. Kwa hiyo anaingia pale sasa anakuwa mwenye nyumba ambaye Yusufu alikuwa anapokea orders, lakini huyu sasa anatoa orders, anatoa nini? Lakini yote hayo sasa naye ameingizwa pale kwa makusudi, kwa ajili ya kusudi la ufalme, kwa ajili ya kusudi la umilele, ili atakapokaa pale ajifunze habari za pale, ili lile kusudi la Mungu sasa.
Yule wa kwanza alikuwa na kusudi la kuwaingiza wale wa taifa la Israeli pale, ndio maana waliingia familia yake watu 70 na wakazaana wakawa wengi mpaka taifa likawa pale, ili kutimiza lile neno ambalo alisema na Ibrahimu, na nitawapeleka utumwani. Na kuwapeleka utumwani alipeleka kiuno cha nani, mtoto aliyetoka kwenye kiuno cha Ibrahimu ambaye ni Yakobo, kiuno cha nani, Isaka ambaye ni Yakobo, ambaye Mungu nitachanganya tu pale kidogo kwamba Mungu alimweka Ibrahim akafunga viuno vyake, akafunga tumbo la Mariamu ili asibebe mimba mpaka aweze wakati ule utimie, kwa sababu hakutakiwa kupata watoto, kwa sababu wale walikuwa na kusudi ambalo wamebeba, na ndio maana akazaliwa Isaka peke yake. Na alivyozaliwa Isaka peke yake, Ishmaeli si Isaka, kwa sababu niko kwenye swala la agano. Isaka akazaliwa, na Isaka alipozaliwa ndiposa sasa kutoka kwenye hicho kiuno chake sasa ndio Yakobo sasa anakuja kusimama. Yeye sasa ndio anapewa sasa kazi ya kuwatoa sasa watoto kutoka kwenye ile mioyo ama kwenye ile nchi na kuwaingiza katika nchi iliyo ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wa kwanza alipewa kuwaingiza na huyu amepewa kuwaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sasa kupitia hicho kiuno cha Yakobo tunaona jinsi gani ambavyo Bwana ameweza kutenda. Kwa hiyo tunamwona Musa naye amebeba nafasi yake akaweza kumtoa, akawatoa sasa wale taifa la Israeli katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Musa alipofika katika kule Misri, kule kwa nyumba ya Farao, si ange relax akasema ndio tushafika sasa na mimi. Kama ambavyo alivyofika Yusufu pale, si ange relax na yeye akasema nyumba ndio hii, sugar mami ndio huyu hapa, nikimtaka huyu baba akaenda zake kazini, mimi namaliza mambo yangu mchana, nakula tena, nitakula zaidi kwa sababu tena mama mwenyewe tena ndo girlfriend wangu yule. Lakini hakufuata hayo. Na Musa tunamuona kwamba pamoja na kwamba alipewa kuwa binti mtoto wa Farao, lakini alivyokaa kwenye ile nyumba bado hakuweza kukaa kama mtoto, kwa sababu hakuridhika katika ile hali ya kusahau kutokujua ni kitu gani anatakiwa kufanya, pamoja na kwamba alikuwa hajajua nini anatakiwa kufanya, lakini Mungu alikuwa ameshaweka ile mbegu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameshaweka ile mbegu ndani yake, na baada ya hapo sasa tunamuona Musa akianza kupigana na watu kule sasa. Mtoto tena wa Farao, wa binti Farao, anaanza kupigana anaanza kuwapiga tena watu ambao ni ndugu zake, kwa maana ya jinsi ambavyo alivyolelewa pale. Lakini mwisho wa kwisha akakimbia zake, akaondoka zake, akasema upuuzi gani, ngoja mimi niende. Ndivyo alivyoondoka zake, ndo anakwenda sasa kukutana na Bwana ili Bwana aweze kumpa lile kusudi la kuweza kurudi sasa na kuanza kuwatoa ndugu zake pale. Haikuwa kazi rahisi. Hiyo nataka uelewe kabisa. Tukiangalia kitu ambacho kilipatikana kwa Yusufu, haikuwa rahisi Yusufu kuja kupokea ile nafasi ya kuwa waziri mkuu wakati alikuwa amebeba shutumu la kutaka kubaka tena kwenye nyumba ya mkuu, alafu tena aje akachaguliwa kuwa mkuu. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hata kama angekuwa alikuwepo ni mkuu, ina maana angeondolewa kwenye nafasi. Lakini sasa kwa sababu kulikuwa na kusudi la kufanya, ilikuwa hayo yalikuwa ni sehemu ya mapito kama nilivyoelezea pale nyuma, ikawa lazima ipite hapo. Na tukimwangalia Musa hivyo hivyo pia, Musa pamoja na kwamba aliwekwa katika ile nyumba ya Farao, lakini pia haikuwa rahisi kwake yeye kuanza, pamoja na kwamba ameshakuwa mtoto wa Farao, lakini kukiuka taratibu za kifalme, kukaa na kutenda nje kinyume na utaratibu ule, lakini yeye alifanya ili aweze kutimiza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba alichuchumilia na akawa ameweza kufaulu. Sasa tumesema katika aina kwetu sisi tukubali kwenda chini sana, kwa sababu ngazi za Mungu zinashuka mbali sana. Inategemea anakupeleka wapi. Kule anakokupeleka itafika wakati ndio tutaona kama vile ambavyo zile hatua ambazo tumeziona zikichanua, utaziona, na utakapoziona ndipo utajikuta umefika mahali fulani. Kwa haraka na katika kumalizia, ni mseme huyu ambaye pia tunataka tujifunze kwake, ambaye nitachukua kama dakika 5 tu za kusema kuhusu yeye. Nataka tumwangalie Samsoni, sababu sitaki kusema sana habari za yule aliyeanguka, kwa sababu hakuna kitu tutajifunza hapo. Kwa hiyo nitaeleza kwa kifupi sana. Tuende na mimi katika kitabu kile cha Waamuzi. Kwa hawa nimesema sana kwa sababu kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao ili tuweze kukibeba na kukiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie kuhusu Samsoni. Samsoni tuangalie katika ile sura ya 16 Waamuzi. Waamuzi sura ile ya 16.
Nitaanza kuanzia ule mstari wa 4. Wacha nianze mstari wa kwanza ili nitakapokuwa naeleza kuwe kuna maana ndani yake. Waamuzi sura 16, nitaanza mstari wa kwanza. Anasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia. Ngoja nisome vizuri. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi, jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Kwa hiyo tunaona alimjaribu, Delila alimjaribu kwa mara kadhaa kadhaa ili aweze kutoa ile siri, kwa sababu ile mwanamke alikuwa amekwisha kununuliwa. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 18 anasema, Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote, alipoona kwamba amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukirudi huku nyuma unaona kwamba mwanamke huyu Delila alimshawishi, mstari wa 15 alikuwa anaendelea kumshawishi kwamba niambie, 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 na kumwonyesha kila aina ya vishawishi kama mwanamke ili Samsoni aweze kumwambia. Na tunaona kwamba Samsoni aliweza kumwambia siri, na alipomwambia ile siri ndipo tunapoona ni jinsi gani ambavyo Samsoni aliingia katika mikono ambayo ni mibaya. Sasa tunarudi kumwangalia Yusufu. Watu hawa wawili wote waliingia katika jaribu la aina moja. Yusufu aliingia katika jaribu la mwanamke na tunamwona Samsoni aliingia pia katika jaribu la mwanamke. Lakini tukiangalia tunaona kwamba mmoja hapa aliweza kuvuka salama na mmoja hapa akawa ameweza kuanguka. Kwa hiyo ule msingi ambao Mungu alikuwa ameujenga wa Samsoni kama mnadhiri wake kwa kwenda chini iliishia njiani, hakuweza kufika kule chini ili aweze kupanda juu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kufanya na Samsoni hakikuweza kufanyika. Na ndio maana kwamba wakati Samsoni nywele zake zilianza kukua, alipoanza sasa kupata nguvu, wakati ameshamtoboa macho na kadhalika, ndiposa aliposema mimi sasa ni afadhali nife na hawa watu. Kwa hiyo akawa amesimama na waliandaa sherehe kwa ajili ya kutumbuiza, na wakamtaka Samsoni aende akatumbuize. Na wakati huo tayari nguvu zake zilikuwa zimeshaanza kurudi, lakini hakupata nafasi ya kuweza. Niliomba dakika 5, naomba dakika 5 zingine kwa sababu nimezimalizia kwenye kusoma. Hakupata nafasi ya kuweza kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kufanya. Kwa nini? Wakati ambapo msingi wake ulikatikia katikati, kwamba wakati anatakiwa kushuka kwenda chini hakuweza kushuka. Yeye akafika mahali akawa amekatizwa hapa, kwa hiyo hakuweza tena kufika huku mwisho. Na alivyokatizwa hapa akapofushwa macho, nguvu zikawa zimeenda, kwa hiyo ikawa haiwezekani. Sasa kile kidogo kwa muda ule mfupi ambao nywele ziliota, hata akaweza akazipata tena, Zilimtoa tu kutoka hapa alipokuwa amekwama mpaka kumfikisha hapa basi alipokuwepo. Hazikuweza kumvusha tena na kumfikisha juu, kwa sababu kile kipande ambacho kilichobakia ni kile ambacho kingempandisha kutoka pale katika ule uhalisia wake aliokuwepo na kumfikisha juu zaidi. Na ndio maana kwamba ilipofika wakati wameleta sherehe kwamba watu wafanye mchezo na wakamtaka Samsoni ndio aweze kuwa kama onyesho kwao. Yeye alikubali na akaenda kushika zile nguzo mbili na akawa amefikia mwisho wake hapa, hakuweza kwenda juu zaidi. Kwa hiyo tunaiona hiyo hasara ambayo Samsoni aliweza kuipata, kwamba kwa dakika ya mwisho anaamua sasa ni wacha nife na wao, wacha nife na wao. Na katika hali ya namna hiyo sisi sasa hatupashwi kuwa hivyo. Mtu ambaye unapashwa kumuiga hapa ni Yusufu. Yusufu ambaye tumemwangalia tokea wiki iliyopita, ambaye tumemmalizia leo. Tumeona jinsi ambavyo alivyokwenda, wakiwa wote wawili wamepita katika jaribu la aina hii moja. Wote walihusu wanawake, lakini tunamwona mmoja alianguka na akapoteza unadhiri wake, hakuweza kupanda juu mahali Mungu alitaka kumfikisha aweze kupanda. Sasa katika maisha yetu nimesema tunakuwa na majaribu ya aina mbili. Kuna jaribu la kibinafsi kama maisha, mtumishi yeyote lazima apite katika hilo, na kuna jaribu la utumishi. Kwa hiyo katika majaribu hayo mawili inategemea utayapitaje hayo. Na tumeangalia pale kwa Yusufu, tumeangalia zile hatua zote. Sasa unaweza ukapita kwenye jaribu la kimaisha vizuri, lakini ukakwama kwenye jaribu la kiutumishi. Na ukikwama kwenye jaribu la kiutumishi, kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia sasa uweze kukifanya, haufiki hapa. Hauwezi kufika hapa. Utaishia hapa alikoishia Samsoni. Hapa. Utabaki hapa. Utabaki utahubiri. Kwa nini? Kwa sababu ulishakata shortcut. Utaendelea kufanya. Utahubiri, utaponya. Mungu atakutumia, uponyaji. Nguvu ya Mungu itaonekana. Na yale yote hata na baraka zake zitakuwa juu yako. Lakini kuna alama ambayo nilitakiwa kuiacha, sitaweza kuiacha. Maana ili niweze kuiacha hiyo alama, kama tulivyosema, msingi wangu lazima niende hapa chini. Kwa hiyo nitaishia hapa na nitakuwa wa kawaida. Lakini neema ya Mungu itutoshe tuweze kukubali kufika pale mahali ambapo Mungu alikusudia. Mimi nachuchumilia hapo. Maana siku zote mnasikia nikisema kwamba hata kila mtu akiniambia hatukutaki kwanza wewe sasa tushakushindwa hatukuelewi tena sasa. Mafundisho yako hatuyaelewi, cha zako hatukuelewi. Mbona sasa watu hawaje kanisani kama ni? Nasema nitaenda kwa sababu najua natembea katika kusudi, kwa sababu najua kabisa msingi wangu unaelekea wapi, na ukishashuka chini ni wapi nitakuja kuonekana, kwa sababu siku itafika wakati huku juu kutaanza kuonekana, wale wote ambao walitumika huku chini watakuja kuanguka na kusujudu hapo, kama ilivyokuwa kwa kina wa ndugu zake. Wale wote walitumika huku chini walikuja wakasujudu, kwa sababu hata mke wake Potifa ilifika wakati ambapo pamoja na kwamba alimtamani Yusufu sana na yamkini alitamani kwamba basi hasira yangu wewe sasa ukae jela, ilifika wakati ambapo hakuweza tena kumfanya Yusufu akae jela. Kwa hiyo ilikuwa lazima aachiliwe. Kwa hiyo wale wote ambao wamehusika pale chini lazima watafika mahali mikono yao italegea, na itakapolegea ni wakati Bwana ameweka ya kwangu nguvu kule juu. Kwa hiyo atakapoiweka nguvu kule juu, ndio watakuja kuitafuta mikono yenye nguvu ili watie nguvu mikono yao waliolegea.